Inna kaidi matin wasanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Baada ya kupitiwa na mufassirun Sheikh Ibn Kathir na Sheikh al-Mufassirin Ibn Jarir at-Tabari, ukitizama katika tafsiri ya Ibn Jarir at-Tabari, lakini katika mifano ya watu ambao wanajua vizuri aya hii, watizame wavuvi ndio wanajua sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna, Mwenyezi Mungu anakusudia nini? Wavuvi wanapokwenda kuvua wanatupia ile mishipi yao, kisha wanauachia ule mshipi. Samaki wanajisahau, samaki wanajisahau, wanakuja pale, wanazongea pale na hivi na nini, wameweka chambo wenyewe pale na nini na nini. Mvuvi ametegesha vizuri ile kamba yake, ule mshipi wake ametulia. Kisha akishajua sasa hapa itakuwa tayari hawa samaki tayari wameshafika hapa na wapo hawatoki hapa, wanakula chambo na hivi na hivi. Anauvuta ule mshipi ghafla ghafla, anawakamata wote. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowapurulia waja wake wakajisahau katika maisha haya ya dunia, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakamata. Mtume sallam anasema inna Allaha la yumli lidhalim hata idha akhadhahu lam yufiltu, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anampuuzia mja kama akamsahau vile, anamuacha hivi ajisahau, afanye mambo yake anavyotaka, aidhulumu nafsi yake, adhulumu haki za watu, adhulumu haki za viumbe, kana anamsahau kama hamuoni vile, lakini anamuona. Mtume anasema hata idha akhadhahu lam yufiltuhu, mpaka anapokuja kumkamata. Akishamkamata hamponyoki. Allah akikukamata we kijana wa Kiislamu, pamoja na ujeri wako na hivi na hivi na ghasia na fujo unayofanya, basi uhakikishe hutomponyoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo ndio itakuwa mwisho wa ujanja wako, na hapo ndio itakuwa mwisho wa ujana wako. Alatul mar'i sihhatu wa shabab fa idha walla ya anil mar'i walla. Sema mshairi mmoja, jeuri ya mtu yoyote yule, kitu cha thamani cha mtu yoyote yule, sihhatu wa shabab, ni afya na ujana, pumzi, uzima na ujana. Fa idha walla ya anil mar'i walla, vitu hivi viwili vitakapotoweka kwa mtu naye hayupo, hata kama unaona bado anaishi, lakini akishakuwa hana ujana tena, shafia kufikia miaka 60 70 zamani, alafu hana afya tena, hana uzima, basi yupo tu duniani, alimradi yupo, lakini hasa mtu hasa pale hayupo. Satabdu lakal ayyam ma kunta minhu jahila wayatika bil akhbari ma lam tuzawid. Mshairi mmoja anasema satabdu lakal ayyam ma kunta minhu jahila, yatakudhihirikia masiku mbeleni yanakuja, masiku ambayo wewe ulikuwa umejingikiwa nayo huyajui kama yatakuja masiku kama hayo. Wayatika bil akhbari ma lam tuzawid, yatakujia masiku hayo na habari ambazo hukujiandaa nazo, yatakuletea habari ambazo hukujiandaa nazo. Sawa sawa itakuwa ni habari za maradhi, huwezi tena kunyanyuka huko kitandani, hujiwezi tena, zile fujo zako kuzifanya huziwezi tena, huwezi tena kwenda kwenye makasino, mambo ya ushoga tena huyawezi, na hivi na hivi, mwanaume mzima unavaa sketi, unavaa hivi, unavaa bangili, unavaa huyawezi tena, umeshakamatwa. Masiku yameshakujia na habari ambazo hukujiandaa nazo. Badilika kuanzia leo, anza kubadilisha maisha yako wewe kijana, kabla hujachukuliwa ghafla kisha ukasaulika. Qala Fudhail ibn Iyad, anasema Fudhail ibn Iyad, ad-dukhulu fi dunya hayyin walakina al-khuruja minha shadid. Kuingia duniani ni rahisi sana, lakini kutoka habari yake ni kubwa. Kutoka ni kugumu mno. Anakusudia kugumu kutoka, maana yake pale mtu anapotolewa roho, vitimbi anavyokutana navyo ni vikubwa mno, hali anayokutana nayo ni nzito mno. Lakini kuja duniani ni rahisi. Amekuja rahisi, baada ya mtu anapelekwa hospitali kujifungua mama mjamzito, kisha baada ya saa moja unapigiwa simu unaambiwa tayari mashallah amejifungua mtoto wa kike au kajifungua mtoto wa kiume. Waman saala Allah dunya, kama anavyosema Yahya ibn Muadh, waman saala Allah dunya laqad saala tula uqufa yawm alqiyama, ay tula uqufi yawm alqiyama. Na yeyote ambaye anamuomba Allah dunia, yani ukimuomba Allah akupe dunia, ujue unamuomba kisimamo kirefu cha siku ya kiyama. Ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe dunia, ujue unamuomba kisimamo kirefu cha siku ya kiyama, kwa sababu kuna mambo mengi utaulizwa, utasachiwa, utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Ndugu zangu katika imani, Atabat al-Ghulam akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala jambo la tatu. Utaona katika haya mambo matatu aliyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala hakuna jambo la kidunia.
Kwa sababu ameshajua dunia yenyewe si lolote si chochote. Ni bora aombe mambo ambayo yatamsaidia huko anakokwenda, ambako ndio kuna maisha ya kudumu. Na mwisho akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amuombe amruzuku riziki ya halali na amruzuku katika namna ambayo hakuitarajia. Fastajaba Allah Subhanahu wa Ta'ala jamia da'awatihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwitikia akamjibu dua zake zote alizomuomba Subhanahu wa Ta'ala. Hata zada fi fahmi wa hifdhi, akamzidishia fahamu zake, kwa sababu aliomba fahamu, Allah akamzidishia fahamu, akamzidishia hifdhi. Wa kana idha qaraa alqur'ana taba ala man sami'a qira'atahu, ay taba man sami'a qira'atahu, na ikawa akisoma Qur'an huyu Atabata al-Ghulam, yule atakayesikia kiraa chake anatubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote atakayesikia kiraa chake, basi hata kama alikuwa ni asi, alikuwa ni mtu wa namna gani, anatubu, anarudi kwa Mola wake. Kwa maana hiyo tunaona Atabata al-Ghulam hapo amekuwa ni muathir, amewaathiri vijana wengine, wameathirika na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua zake alizomuomba. Ikawa kila siku yudha raghifatan, anawekewa vipande viwili vya mkate. Anakuta kuna vipande viwili vya mkate amewekewa, walmar, kuna mchuzi mzuri. Yeye akiamka anakuta kuna vipande vya mkate vimewekwa pale na mchuzi mzuri umewekwa pale, fi baiti, fi qas'ati baiti, katika sahani yake, katika nyumba yake anakuta kuna vipande vya mkate vimewekwa, alafu na mchuzi mzuri umewekwa pale, anakula, kwa sababu alimuomba Allah amruzuku katika namna ambayo hakutarajia, na Allah anamruzuku katika namna ambayo hakutarajia. Akiamka anakuta kuna vipande viwili vya mkate vimewekwa pale na mchuzi mzuri katika sahani mzuri, anakula, hajui vimetoka wapi na hajui nani kaleta, lakini kwa sababu alimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah hakuna lolomshinda, akamruzuku. Ikiwa Maryam karuzukiwa mtoto bila mume, Allah kinamshinda kitu gani tena? Hakuna kinachomshinda. Na hivyo ndivyo Subhanahu wa Ta'ala anavyowafanyia waja wake. Na wewe ukiamua kubadili maisha yako ukarudi kwake, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa neema mbalimbali ambazo hukuzitarajia. Usifikiri maisha ndio haya haya tu. Kwa vijana wengi leo wanaathiriwa na silika za kimagharibi, wanaona hayo ndio maisha. Watu ambao wamepotea, hawamjui Mola wao, hawamjui Muumba wao, ndio wanaoathiri vijana hawa. Vijana wakawa wanaathirika, hawajui nini, hawajui wapi wanapoelekea. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawachukua ghafla, kisha wanabaki wanalalama, rabbi rijiuni la'alli a'mal salihan fima taraktu. Kalla, pale katika unapofika mwisho kabisa, unapotolewa roho, mja hulalama akasema rabbi rijiuni la'alli a'mal salihan fima taraktu. Mwenyezi Mungu, ya Rabbi Mola wangu, naomba unirejeshe duniani japo dakika 5 tu, japo dakika 10 tu, nikafanya yale mema niliyoyaacha. Lakini ataambiwa kalla, si kweli, ulipewa umri. Awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, hatujakupeni umri ambao kila mmoja wenu anaweza leo akakumbuka. Awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara waja'akum an-nadhir, na alikujieni muonyaji. Sasa kama umepewa miaka 50 ufanye lolote, miaka 60, 70, miaka 40 hujafanya chochote, leo waomba dakika 5, dakika 10 ukafanya, utafanya nini? Hizo dakika 10 za kusaidia nini? Hiyo ndo hali itakayomkuta kila kijana, kila mtu ambaye bado hajaamua kurudi kwa Mola wake. Na ndio akatueleza Yahya ibn Muadh kwamba watu wenye akili ni watatu. Mtu ambaye man taraka dunia kabla an tatrukahu, aliyeacha dunia kabla haijamwacha, wa man bana qabrahu kabla an yadkhulahu, na yule ambaye anajenga kaburi lake kabla hajaingia. Maana ulijenge kwa matendo mema kabla hujaingia katika hilo kaburi. Tutakuja katika vipindi vijavyo tuangalie ni namna gani tutakavyoweza kubadilika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze.